Jua hawa ni mmoja influencer wa Dar es Salaam Young Africa, mwingine pia ni shabiki wa mnyama Simba Sports Club. Official mume kwa official mke pia. Miongoni mwa watu ambao tunajua kabisa ni hili ni soka lenye burudani, halina ugomvi. Huyu yuko Simba, huyu yuko Yanga. Kwanza tunaanza na mwanamke kwanza, kipaumbele kwanza. Eh bana, uko salama lakini?
Ah, mimi niko poa.
Mambo yanaenda vizuri.
Vizuri sana.
Chama lako sasa hivi unalionaje kwanza?
Yaani chama langu sasa hivi linanipa raha. Juzi nimekutana na mdada mmoja ananiambia mbona sasa hivi umenenepa. La anazonipa Kibabage. Jinsi anavyokaba na nenepa.
Na Kibabage sasa hivi hadi msemaji wa upande wa pili anasema kwamba yule anakamia sasa hivi mechi kubwa kwao alikuwa hachezi. Labda Simba kuna nini ambacho mmempa?
Yaani Kibabage kwanza kaja kwenye timu ambayo anaoipenda.
Timu ya ndoto.
Yaani ndio alikozaliwa, yaani kwao familia yao ni Simba na yeye mwenyewe ni Simba. Kwa hiyo kaja timu ambayo anaipenda na ndio maana anajituma, anacheza kwa jasho, anavuja majasho, anajua kabisa mimi ndio timu ambayo naoipenda. Ile nyingine alienda tu kwenda kusaka ugali.
Ni udambu udambu ambao tunatamani kusikia zaidi, mengi na mengi zaidi. Eh bana, official mume, uko salama lakini?
Niko vizuri.
Mambo yanaenda vizuri.
Ya, vizuri kabisa.
Eh bana, tukitazama pia chama lako kwa sasa, ukilitazama kwa haraka haraka, mechi tatu na sare, hii kwenu wanayanga sio kitu ambacho mmeshakizoea. Nini haswa ambacho nakiona kinakuwa kinafelishwa zaidi katika matokeo ambayo mmeyapata pia?
Kikubwa kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, leo mmenikuta na mke wangu hapa. Ni mshabiki pekee nilioa na nakuja na mke wangu uwanjani. Na nampenda.
Lakini sasa yeye si yuko chama la
Mpira si uadui, yeye ni Simba, mimi ni Yanga, Afrika. Hivyo mwendo huo.
Hivi yani timu ikipoteza kwa mfano kama tulivyoona ile dabi mara sita mfululizo, ni hali gani ambayo unahisi katika familia inakuwa, au mambo ya familia na sport inakuwa ni tofauti pia?
Ya, kwanza tukienda kuangalia mpira kama labda tunaenda Taifa ama uwanja wote ni dabi, siku hiyo tunapika mapema, yani kwamba anapika chakula cha mchana na cha usiku ili linalotokea lolote ubibie sitaki kumhangaisha. Mimi tukitoka huko nachukua naenda mwenyewe kuoga bafuni, sihitaji chochote anisaidie, na namuacha akiwa huru. Yani akiwa huru ina maana yake kwamba simgasi kwa lolote. Napakua mwenyewe chakula changu na kula, kwa sababu najua hiyo ni dabi. Na mara nyingi katika muda huu sasa hivi miaka hii iliyopita miwili mitatu hii nimepiga mfululizo. Kwa hiyo huwa nimemweka kisaikolojia kwamba wife kitu kimoja kwamba huu ni mpira, lolote linalotokea wewe kubaliana nalo. Ina maana kwamba siku yote itapofungwa Simba 3, 4, 5 kubaliana nalo. Kwa hiyo akawa amelijenga kichwani mwake. Na ndio maana sasa hivi amefungwa goli 5 akawa kidogo hajachanganyikiwa sana. Lakini huwa anazidi kumpiga tu vipigo zaidi ya vipigo. Hilo kisaikolojia kwamba mpira tushauweka hivyo. Linalotokea lolote. Na mimi nimeweka kisaikolojia kwamba kuna siku nitafungwa hata na Coast. Nitafungwa hata na Mtibwa. Kwa hiyo hata tukitoka suluhu na Mtibwa mimi nimesema ndio hii siku imefika ya kutoka suluhu. Huwezi kushinda kila kitu. Yaani siku zote wewe ni mshindi tu.
Haiwezekani. Kwa matokeo haya ambayo mnazidi kuyapata ya sare, kwenu nyinyi wanayanga imekaaje?
Kwanza hili eneo la sare, kocha wetu sisi kiwango cha chini.
Kiwango yani cha chini kivipi?
Soka letu sisi, yani huyu kocha ana kiwango cha chini.
ningesema mimi angeanza Umeona?
Yani kocha huyu, huyu kocha huyu umweke pale Felix Minziro. Nani bora? Minziro ni bora, anakupa kitu kikubwa sana. Au mwambie Arajiga kaa hapa, anakupa kitu kikubwa sana. Huyu nani kocha wa nani wa jana timu iliyocheza na nyinyi TRA. Anaitwa nani yule?
Otiero.
Otiero. Otiero nani? Arajiga ndio hilo Arajiga anaenda huko huko. Yaani kama nimekosea kidogo tu, lakini ndio huyo yule jamaa ni bonge la kocha. Lakini niko
sababu alitoa sare na nyinyi.
Hapana, ni kocha mzuri. Namjua.
Fungwa kaka jana.
Namjua yule ni kocha mzuri. Ni kufungwa ni mifumo. Yaani kufungwa ni mifumo ya kocha mwenzio. Sisi kocha wetu ana mifumo ya kusema kwamba sasa hivi nacheza mchezo huu nibadilike ghafla. Hana. Ndio maana wachezaji wetu sisi wanacheza mpira kwa kutumia vipaji. Wewe unajua Okelo ni namba 10. Unamweka winga kila siku.
Sawa, Okello unamweka winga. Umemchukua Buba, umemleta Buba katika usajili wako wewe mwenyewe upo.
Kocha.
Kocha wewe umemleta Buba, unamweka benchi ili iweje? Wewe ndio umemleta Buba akae winga, unamweka benchi, si ndio? Sure Boy tunamjua watu wote hapa Tanzania, hatuna mtu asemjua Sure Boy.
Yeah.
Baba Dimbarakati Sure Boy hakuna. Faridi Musa, mtoto wa mcheza mpira hadi Sweden. Anacheza namba 3 Faridi, anacheza namba 10 Faridi, anacheza winga zote. Unamsahau hadi watu sasa hivi hawajui kama kuna Faridi. Kitu ambacho tumemkumbuka sisi Faridi ni kujenga msikiti tu mwaka huu.
Wana Yanga.
Hicho tu ukimtaja Faridi Musa hata ukiweka Google Faridi Musa unakuta msikiti.
Lakini sio nembo ya
Sio nembo ya Yanga. Faridi tunamjua sisi sio Farid Mussa huyu. Faridi baba anapiga mguu kushoto, anapiga mguu kulia. Faridi anatimamate kushoto, anafikia kulia. Faridi anakimbia. Faridi ni mtoto wa Kiswideni anakimbia kweli kweli.
Kwa hiyo sasa hapo makosa ya nani?
Kocha hatufai.
Hebu tusaidie kumuuliza.
Hapo ni makosa ya nani sasa?
Kocha hatufai.
Kama Faridi wewe unamkubali afu kocha wako yeye hataki kumwamini.
Kocha Kiwango chake ni kidogo
nani kocha?
Cha kocha.
sana. Tunaona sisi kina Nabi, tuliona baada ya Nabi mwingine kocha wetu wa timu ya taifa sasa hivi, lakini Gamondi tuliona kwamba Nabi alimtoa Faisal kucheza namba 6 kwa sababu alikuwa anapewa kadi nyingi na alikuwa anapiga mashuti lakini anapigia mbali. Faisal alikuwa anapiga mashuti lakini alikuwa anatoka away, akamsogeza juu kuwa namba 10. Faisal huyu tulivyomwona alivyoenda namba 10 tukaona kwamba sasa hivi Faisal anafunga na amefunga magoli mengi kwa mashuti yake. Ile ndio uwezo wa kocha. Kocha anamuona Farid Musa anacheza winga akamrudisha hadi namba 3. Kocha anamchukua Dennis Nkane cheza namba 3. Okello mchezaji anacheza namba 10. Unashindwa kumtumia, unamweka winga anapata shida. Umemsajili Buba unamweka benchi. Tukisema sisi kocha kiwango chako kikubwa kidogo hatujakosea. Unamwona anavyopata shida. Bwana mdogo unamuona kabisa anapata shida, Okello hawezi kucheza zile namba. Sasa wewe unakuwa kocha wa chini sana. Wa chini sana. Lakini kinachotusaidia sisi ni kitu kimoja. Kinachotusaidia sisi ni kwamba mpinzani wetu naye anapoteza.
Sasa sisi tumepoteza. Sisi tumepoteza baada ya nyinyi kupoteza na sisi tumepoteza. Sisi hatutaki kuwaiga nyinyi tena, tushagaidi.
Huyu akishinda zote bado sisi tunaongoza pointi
sisi tena, kutokuwaiga.
Jana mmefuta hiyo
Yaani sisi tumefuta, hatutaki. Sababu tushaona hawa kumbe sio wa kuwaiga.
Hawafai.
Michezo yao sio mizuri. Unaweza hata ukaumia. Sisi tushaacha kuwaiga. Yaani msimu huu watateseka sana.
Wametoka sare na TRA afu umekuja kumchapa 3. Ubora wako ulikuwa wapi? Au wewe ndo bora zaidi kwa sasa?
Simba ndio bora kuliko Yanga kwa msimu huu wa mwaka huu. Yule sikatoka naye vile sijui suluhu 1-1. Mimi nimempiga 3-0. Tena kachezewa mpira mwingi. Na dakika zinge wewe mtu anafunga paka Kagoma. Yaani Kagoma kwanza kafunga lile goli yeye mwenyewe hata haelewi.
Afu hajashangilia.
Yeye hajashangilia, yeye tu kapiga tu hivi tu. Kitu kiko kwenye nyavu.
Goli la kichawi.
Goli la kichawi kaka. Nyinyi hamtumii sasa hivi uchawi?
Yani ile uchawi mwezi wa Ramadhani wote siku hizi unalogaloga tu uchawi ule. Sisi hatuchezi michezo, sisi tunacheza mifumo, tunatoa kocha huyu tunataka tulete kocha mwingine bomba, tucheze mifumo. Nakumbuka hadi sasa hivi gusa achia twende kwao.
Goli lile la kichawi kama lipi la Mtibwa juzi.
Hivi ile goli la juzi lilikuwaje ile la Mtibwa?
Silikopo kama lile fataki lililopigwa na nani kule?
Na nani?
Fataki ule kipa Kobe alivuruka chwa. Ni kama lile.
Wanajisaulisha
pamba ile kama la pamba lile.
Kwa hiyo sasa na sisi tuliofunga jana aliofunga Maema.
Sasa ndio hayo magoli yenyewe sintofahamu, kipa anakaa kule inapigwa hapa.
Na Diarra kafanya
mipango. Ujue hawa TRA ujue huyu Mwagala huyu. Mimi naona kidogo kama ana kasoro. Ikicheza na Yanga
kwa sababu wao wanaongea.
Wakicheza na Simba kama wamemwagiwa maji, mara mechi yao imegairishwa. Mara sijui nini, wote wanakucheza Dar es Salaam. Sasa mzunguko wa kwanza, mzunguko wa pili walicheza na Simba.
Sasa hivi wamecheza mzunguko wa pili.
Haya, angalia sasa. Haya, kwa mfano yule ndio mzunguko wa kwanza wiki moja, wiki inayofuata mzunguko wa pili kama nyumbani na ugenini, si ndio? Inatakiwa ucheze naye mechi ya kwanza pap.
Uwanja kwa
mzunguko wa pili ndio ucheze naye huyo. Sasa eti wiki unacheza na mzunguko wa kwanza, wiki mzunguko wa pili, hapo mimi kidogo katika upangaji ratiba kidogo inanichanganya.
Sasa hii mechi ilikuwa inatakiwa ichezwe ya kwanza kabisa katika msimu, lakini iliahirishwa kutokana na Klabu bingwa ikaja pia itakiwa ichezwe pia ikaahirishwa pia. Juzi pia tukaona ikaahirishwa kwenye mvua pia.
Bora ingekuwa mzunguko wa kwanza irudi kule kule, lakini mzunguko imerudi tena huku.
Sasa wenyeji
Nilijua tu haya mambo.
Kuna mipango ambayo ina
Nilijua kuna kitu tu hapo.
Kitu gani?
Wangepigwa hata 8. Wewe yule nani anaruka kichwa, yani kichwa cha kidokozi ile chui eti goli.
Sasa hivi hatusikii mambo ya Simba viongozi kulia, mna furaha sasa hivi wana Simba.
Sasa hivi tuna furaha na kumetulia. Yaani uongozi wa Simba sasa hivi umetulia. Na ndio maana unaona bila kelele kelele zile kusingetulia. Sasa hivi kumetulia, mwenyewe unaona mpira unachezwa, viongozi wako pamoja, so ile makundi makundi hakuna. Yaani huu mwaka ni wetu sisi.
Mmetulia wapi bado bwana? Timu ikifungwa Mangungu. Timu ikifungwa
Mangungu. Wewe Mangungu apepewe.
Na Mo kasharudi.
Mangungu Apepewe.
Mo kasharudi. Mwenye bilioni zake 85 kasharudi, anaitaka timu yake. Ndo anawadai. Ndo karudi timu ya Mangungu ya Mo.
Yesu ndo analipa wachezaji.
Mangungu hawa. Ah, Mangungu.
Bana, komenti yenu ya mwisho kwa watu ambao wanatutazama pia bana.
Mimi nachosema tu kwamba watu wa kwanza, watu wa Yanga kwamba tutulie, kocha huyu sisi uwezo wake mdogo. Yaani mpira ni mchezo wa wazi. Aletwe mwingine kocha mwenye CV zake, mwenye mambo yake, mwenye gusa achia twende kwao, aje.
Huyu amtaki.
Nabi si upo faza pale, aje Nabi. Tuondoke na mambo yetu. Nabi tunamtaka hapa aje.
Nabi tena.
Kwani si yupo tu.
Mimi tu naomba kuambia jamani, msimu huu wa Yanga ni kuumia. Msimu huu Yanga hatakuwa anaenda uwanjani, jezi hazitakuwa zinavaliwa. Msimu huu Yanga ni mbovu. Msimu huu Yanga ni wamechoka.
Umetufunga.
Msimu huu Mpaka waseme.
umetufunga au vipi?
Hawa sawa waongeaje?
Au vipi?
Sasa hivi wenyewe wataongea.
Umetufunga.
Refa tu.